Nasema hii ni fake. Hapana, make sure that if it is certified na inapeanwa pale. That's why we must guard government entities. NCPB stores zetu, those must be guarded like a holy sanctity, ndio tupeane mbolea hapo na tupeane seedlings mzuri, so that mwananchi akiingia kwa store ya NCPB, hata ikiwe mbolea inakaaje, akuwe ana hakika kwamba whatever they are taking is good for use. That is the only request that you want to make of you. Mwisho, Your Excellency, ninapenda niombe kanisa kwamba tuombee ndugu zetu ambao wanaishi kule katika Valley. We have a big problem. We cannot say because they are far away from us here in Bomet that we don't feel their pain. There are people who are being massacred by bandits, na ni ndugu zetu kama sisi hapa, wanazungumza lugha hii ambayo tunazungumza. In fact, Prime Cabinet Secretary, you know the office of the Inspector General is an independent office. Saa ingine mi naona watu wanatafuta Kindiki, wanasema sijui nani. Nilikuwa nataka nikuulize, na ule mtu tulipea kazi ya Inspector General alikuwa anaitwa Koome, alienda wapi? Mbona sisikii sauti yake? How can you be Inspector General of Police and Kenyans are being killed and maimed every day by watu wanapigwa risasi na hatusikii chochote? In fact, mwambie tafadhali atoke Jogoo House hapo pahali yako na tusikie akizungumza from Kerio Valley where our brothers and sisters are being murdered and killed every day. Kama ameshindwa na hiyo kazi ya kuchunga amani Kenya yetu, then aondoke tu kwa ofisi, tupate watu wengine who can ensure that the lives of our people are safe, because we feel very bad about what's happening in Kerio Valley. We cannot be quiet. And I want to request the church that you really pray for our brothers and sisters wale wanaishi huko. Kanisa yetu iko na Abaka mission stations in those lands. I worked there previously as a missionary nikiwa kijana katika hii kanisa in those places, and it's bad whatever is happening. So please, Prime Cabinet, wakati mnakaa katika baraza la mawaziri, speak up for our brothers wa Kerio Valley and demand that the IG takes lead of our police service in ridding our country of those bandits that are ravaging the lives of our people. Mwisho, Your Excellency, thank you so much. On behalf of hawa watu wa eneo hili, pengine hawa wajui, lakini mimi najua kwamba on the 23rd of January, kama kuna siku mimi nilijua William Ruto anaenda kukuwa rais, it is on the 23rd of January 2022, ile siku ya earthquake. Siku hiyo, ayayayaya, tulilala vizuri and we have never found opportunity. Unajua kwa hawa pengine watu wengi wajui, if Davis was here